Leo nataka nikukumbushe kwamba damu ya Yesu na jina la Yesu vimekuja kutuokoa, kutubariki na kutufungua na kutufanikisha. Lakini ninachotaka nikuonye ni kwamba damu ya Yesu na jina la Yesu havitokusaidia kama wewe unaishi maisha machafu yasiyompendeza Mungu. Ukiwa unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, dhambi kila ukicha, ndugu yangu, hiyo haitokusaidia. Unapoomba rehema utasamehewa, lakini usirudie dhambi. Na jitahidi hata kama ukifanya changamoto au ukipitia dhambi, basi isiwe ni kwa sababu tu umefanya kwa makusudi, iwe imetokea tu ndio uombe msamaha usamehewe. Lakini kama unafanya dhambi kwa lazima na unajua unahisi nitaomba msamaha, ndugu yangu, unajikoroga mwenyewe. Ndio maana ukichunguza damu ya Yesu ipo na jina la Yesu lipo, na kila kisiku watu wanaenda makanisani, wanaombewa, wanafunguliwa, wanafanyaje, lakini maisha yao hayajawahi kuwa vizuri. Ni kwa sababu sisi ni wenye dhambi, tunatenda dhambi. Dhambi ukiwa nayo ndugu yangu, usitegemee kusamehewa, kuokolewa. Amini, usitegemee kubarikiwa na kupata neema ya Mungu. Ndio maana tunapata hasara kwenye biashara, ndio maana kila tunachokifanya kinafeli, ndio maana kila hatua za maisha yetu hazifanikiwi, ni kwa sababu dhambi zetu zimetutenga na Mungu. Nataka leo ujichunguze, ni kweli umeamua kumfata Yesu, lakini kwa nini maisha ya dhambi yanazidi kuteka maisha yako? Dhambi ukiwa unaifanya eti hata kama umeshamkiri Yesu, tena ndo Mungu anakuchukia zaidi. Ni bora uwe unatenda dhambi usipokuwa ndani ya Yesu, lakini umeshakuwa ndani ya Yesu alafu unazidi kujikaanga na dhambi. Dhambi zinafunga nyota, dhambi zinapoteza mwelekeo, dhambi zinakuingiza kuzimu, dhambi zinakufanya kila wakati uwe ni mtu ambaye huwezi ukafanikiwa. Watu wengi wamekuwa maskini leo, watu wengi nyota zao zimeibiwa leo, watu wengi wamekosa mwelekeo, watu wengi mpaka leo kizazi na kizazi unaona hakieleweki, wavuta bangi, wavuta sigara, mambo hayafai. Yote ukifuatilia ni kwamba tumejitenga na sauti ya Mungu. Ndio maana leo ameamua tuachie shetani ili atutese. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, shetani atakuogopa wala hawezi akakukaribia. Leo nataka nikupe siri kwamba mtu mbaya hawezi akaja kukudhuru kama ukiwa ndani ya Yesu. Lakini ukiwa umejitoa, ndugu yangu, yani wewe ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Maisha yako leo, fanya uchaguzi sahihi, fanya maamuzi sahihi, usiishi maisha ya uvuguvugu, ndugu yangu, yatakukosti hapa duniani. Naamini leo unaanza kubadilika na utastawi na kufanikiwa na kufata njia inayompendeza Mungu ili ukale mema ya nchi. Asante sana.